Kwa kuweza kusafiri vizuri kutoka Singida kisha kuingia Dar kwa mechi letu la away game kesho na Simba KMC saa 10. So kwa maandalizi yetu kama Singida Black Stars tuko na jambo ambalo tunasema kuwa mawazo yetu yani yale attitude ambayo tumekuwa nayo kwa sasa hivi, malengo ambayo tulikuwa tumeweka pale mbeleni kutafuta ile kitu ambalo tunasema CAF tickets imeweza kutimia kama club. So kwa mawazo yetu na nidhamu zetu na motivation ambayo tuko nayo kama team sasa hivi ni level ambayo tuko kama Singida Black Stars, na level ambalo tuko sasa hivi ni wakati bora zaidi kwa sababu ile CAF ticket already iko confirmed. Ni jambo ambalo nataka kupea timu nzima kongole kubwa sana. Kama tunajipa kongole, kwa hivyo inamaanisha ni tunabisha kwa mlango sasa hivi. Ni rallying call sisi kama club kuweza kuanza kuonyesha ile kiwango ya mahali ambalo sisi wenyewe tunalitaka kama club, yani ile level. Na ukiangalia vizuri sana nafikiria tunakuja kucheza mechi ya kesho kwa wakati bora zaidi. Kwa wakati bora zaidi vipi? Kwa sasa hivi tuko na ile CAF ticket, na ukiangalia jinsi ambavyo mpinzani ambao tunacheza naye ambaye ni Simba wamekuwa katika ile Confederation Cup wakicheza sawa. So tukiangalia wapinzani wetu mwenendo ambao wamekuwa nalo katika kuqualify katika group stages, kucheza katika group stages, na vile vile ukweli wamefanya kazi kubwa sana kufika katika finali. Ingawa of course kikombe likubakia Tanzania, jambo ambalo sisi kama wazalendo wote wa Tanzania tungependa libaki, lakini sasa hivi sisi kama Singida tumeona kikombe imezinduliwa mpya la CAF pale. So mawazo yetu ni kuwa mechi ambayo tunacheza na Simba back to back itatupea level nzuri zaidi sisi kama team. Ni nini ambalo tunafaa kufanya tuje katika nafasi bora kucompete katika level ya CAF, kwa sababu sasa hivi lazima tukubali ile level ambayo tuko sasa hivi, ile step ambayo tumechukua kama team, na hiyo ndio motivation kubwa sana na kuja nayo kama kocha.
Naam, shukrani sana mwalimu. Mashabiki watarajie sasa mchezo wa namna gani kiufundi zaidi kesho?
Yeah, of course mashabiki kitu ambalo wataanza kuona tofauti zaidi ni ile kuchukua initiative, kwa sababu sasa hivi kama ushakuwa timu kubwa lazima ukuwe na ile upinzani ambao unaeleweka. Tulikuwa tunajitafuta kwa msimu mzima, so sometimes tungekuwa careful, sometimes tuko conscious, lakini sasa hivi ndo nimesema hayo yalikuwa ni maandalizi, lakini sasa hivi ile dhamira ambayo tulikuwa nayo kama Singida Black Stars, tuko pale kwa mlango ni kubisha. So sometimes unaangalia level ambayo uko na ukijaribu kuangalia sasa hivi tumepata ile tiketi ya CAF. So mashabiki wetu mechi ambazo zimepita nataka kuwapea kongole sana kwa sababu wametokea kwa uwanja kusupport wachezaji vilivyo, na ni jambo ambalo nataka kuzidi kuambia wazidi kuimarika. Singida Black Stars mahali imefika sasa hivi, mashabiki wetu si wa kukaa nyumbani tena, ni wa kustep out kuja katika kwa kiwanja na kuweza kusupport team, kwa sababu ubora ambao tunaleta na level ambao tumefika kwa sasa hivi ni level ambayo ya kutumika. So ndio kwa maana tunasema kwa sasa hivi kama Singida Black Stars tutajaribu kupima uwezo wetu, kwa sababu ile ticket ambayo tunaona lazima tulifanyie haki, na kulifanyia haki ni kuwa ubora wa mechi ambazo tuna face lazima tuzicheze katika level moja, kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu zetu ambazo ni timu kubwa zimecheza katika CAF msimu huu, ukiwatazama, hata ukitazama finali ambayo imechezwa back to back ya tiketi ambalo tutacheza next season, utaona sasa hivi mpinzani wetu anajua kutumia muda. Anajua kutumia muda na anajaribu kufanikisha jambo ambalo anafanya. Sawa. So yani kama kocha kwa najaribu kusema technically it's beyond missing only one pass. No, ni outcome. Ukiangalia sasa hivi kulingana na experience ambayo Simba wamepata, kulingana na experience ambayo Azam wamepata, kulingana na experience ambayo Yanga wamepata, wanaangalia outcome ya mechi. So sisi kama Singida tulikuwa tunaangalia mechi minute by minute, dakika 5, dakika 10, dakika 15, half time Tunaangalia second half dakika 75, lakini sasa hivi tumeingia katika level ambayo sisi tunaangalia outcome ya mechi, outcome ya mechi. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunajajiwa ni tutafanya nini kupata yale point tatu, na ndio kwa maana napea wachezaji wangu na vile vile napea mashabiki wetu rallying call. Singida imefika wakati wanaenda chase 3 points, so hakuna doubts na tuwezi beat around the bush. Hiyo ndio level ambayo tuko sasa hivi, kwa sababu sasa hivi pia tunaangalia kimataifa.
Okay, shukran sana mwalimu. Nakaribisha maswali.
Naitwa Salome kutoka Mtanange TV. Coach, swali langu ni kwamba kuna faida kiasi gani mmekuwa na muda mrefu bila kushiriki michezo ya kiushindani na mnaenda kucheza na Simba ambayo ilikuwa inacheza michezo back to back. Kwenu ni advantage ama kuna madhara kiasi gani kwa upande huu?
Yeah, of course, asante, umeuliza swali nzuri zaidi, na hilo swali ni pande zote mbili, give and take. Nikijaribu kiangalia kabisa kwa falsafa ya football, unaweza kasema Simba kidogo kuna ile momentum kwa sababu amekuwa na ile competition, wanacheza mechi baada ya kila mechi, kwa sababu football consistency ya kucheza inakuweka katika kiwango bora ya ushindani. Sawa. Okay, of course sisi tumekuwa na break, lakini kitu muhimu sasa hivi katika mechi ya kesho lazima mimi nijaribu ku improve timu yangu mental, ya kimawazo, kuweza kujiweka katika nafasi bora ya kuwa na ushindani ya kutupea point tatu kwa mechi yetu ya kesho. So of course hao wako na rhythm au wako na momentum, but sisi lazima tu develop ile mental attributes ndio tuweze kufika kile kiwango kinaeleweka. Kiwango kipi? Of course lazima tu respect Simba wamekuwa katika finali ya CAF ticket na tunawapongeza kwayo, na vile vile jinsi ambavyo walipata ile upinzani pale ndio upinzani ambao tunataka pia wapate the same. So hayo ndio yale nazingatia.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Naam, kufikia hapo ndio mwisho wa mkutano wetu wa wanahabari kuelekea mechi namba 200.
Habari zenu jamani. Sisi kwa upande wetu kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika Dar es Salaam salama na tumekaa, tumeweza kuizoea hali ya hewa. Pia kingine, tunaenda kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Tunaamini mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini sisi kwa upande wetu makocha wametupa mbinu zote na tumeshajiandaa kwa asilimia zote, asilimia 95 kwa ajili ya mechi ya kesho ambayo tunasubiria tufike katika uwanja wa mapambano.
Shukrani sana Benedict Haule. Nakutana na Simba ambayo mzunguko wa kwanza mlicheza mkashinda, wakashinda goli moja wakiwa ugenini. Unaamini mchezo wa kesho utakuwa namna gani?
Unajua kila mchezo unakuja kwa namna yake tofauti. Tunaamini kwamba mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza tulipoteza, ila kwa huu mkondo wa pili sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumejua mahali fulani ambapo tulikosea. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kutafuta pointi tatu.
Nakaribisha maswali kwa Benedict. Jina na chombo.
Evaristo Eliud, Photoa TV. Wachezaji mkikaa mnavyozungumza Simba kwa sasa hivi baada ya kufanya vizuri kimataifa, na maandalizi yenu wachezaji binafsi yamekuwaje? Utofauti umekuwa wapi na tofauti na mechi nyingine mkicheza tofauti na Simba?
Sisi kwa upande wetu tunaelewa kwamba Simba imetoka kucheza mashindano ya kimataifa, lakini sisi haituzuii sisi kwenda kupambana ili tuweze kupata alama tatu. Kwamba sisi tukikaa lazima tuambizane kwamba tunaelekea mwisho wa msimu na hii mechi tunahitaji kufanikisha ili tuweze kupata pointi tatu. Ndio mipango ya timu. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika vizuri, naamini tutashinda.
Swali la mwisho.
Salome kutoka Mtanange TV. Kama wachezaji mnaenda kucheza na Simba ambayo imetoka kukosa kombe moja, lakini inaenda kulihitaji zaidi kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, na nyinyi pia kama timu mna malengo yenu makubwa ambayo kocha amezungumza. Mentality zenu kama wachezaji kuelekea huu mchezo zikoje?
Kama tulipoongea mwanzo na kocha alivyosema kwamba sisi tupo kwa ajili ya kupambania pointi tatu. Hatutoangalia kwamba mechi inakuja kwa namna gani. Hivyo kesho itakapofika ndo dakika 90 ndo zitaamua kila kitu. Tunawakaribisha sana mashabiki zetu.
Aya, zungumza sasa na mashabiki kuwakaribisha uwanjani kwa kesho.
Si mashabiki zetu kwanza tunaomba waendelee kutusapoti, wanaelewa kwamba sisi tumefikia malengo yale ambayo tumejiwekea kwa asilimia ambazo tulikuwa tunasema lazima tushiriki mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao, na tunashukuru Mwenyezi Mungu limeweza kutufanikisha. Lakini kingine kwamba mechi ya kesho ni mechi muhimu ambayo itaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo tunaomba kwa wale wana Singida wote wenye mapenzi mema waje watusapoti mechi ya kesho katika uwanja wa KMC ili tuhakikishe tunaweza kupata alama tatu muhimu.